Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka KCU TV, msomaji wako Mes Hamis. Mwanza. Mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 47, Helen Erasto Matiku, mkazi wa Musoma, amefariki dunia wakati akipata matibabu katika hospitali ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure baada ya kushambuliwa na mtu anayesadikiwa kuwa ni mpenzi wake. Tukio hilo limetokea Agosti 5 mwaka huu katika kisiwa cha Kunene, kijiji cha Busanda, wilaya ya Ukerewe, ambapo marehemu alishambuliwa na mtuhumiwa Fabian Shukrani Makamba mwenye umri wa miaka 33. Kwa mujibu wa taarifa, baada ya tukio marehemu hakutoa taarifa polisi wala kwenda hospitali hadi Agosti 10 alipofika hospitali ya Sekou Toure kwa ajili ya matibabu. Hata hivyo, wakati akiendelea na matibabu Agosti 11 majira ya saa 5 usiku, Helen alifariki dunia. Mtuhumiwa naye alikutwa katika hali mbaya, baadaye kufariki dunia akiwa njiani kupelekwa hospitali. Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza limethibitisha tukio hilo na kueleza kuwa chanzo cha kifo ni ugomvi wa kifamilia.
Siku ya tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka huu, mwanamke mmoja ambaye anaitwa Elena Erasto Matiku ana umri wa miaka 47, ni mhudumu wa baa na mkazi wa Musoma. Alifariki dunia wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza iitwayo Sekou Toure baada ya kuwa ameshambuliwa kwa ngumi na mateke katika sehemu mbalimbali za mwili wake na mpenzi wake ambaye anaitwa Fabian Shukrani Makamba, ana umri wa miaka 33. Kazi yake ni mvuvi na mkazi wa eneo linaitwa Kigeretuma huko wilaya ya Musoma vijijini. Mwanamke huyo alishambuliwa tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka huu majira ya usiku katika kisiwa cha Kunene kilichopo katika kijiji cha Busumba wilaya ya Ukerewe katika nyumba ya kulala wageni iitwayo City na mtuhumiwa Fabian Shukrani Makamba. Tukio hili lilitokea baada ya kuzuka kwa ugomvi kati yao uliosababishwa na marehemu kuuza nguo za mpenzi wake huyo baada ya kunyimwa pesa za matumizi. Baada ya kushambuliwa, Elena Erasto Matiku yeye hakutoa taarifa katika kituo cha polisi wala sehemu yote. Aliamua kukaa kimya huku akiendelea kupata matibabu katika kituo cha afya, na hatimaye afya yake ikawa inabadilika kila siku, na ilipofika siku ya tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka huu alikwenda baada ya maumivu kuzidi, aliamua kwenda katika hospitali ya Sekou Toure kwa ajili ya kupata matibabu zaidi. Wakati akiendelea kupatiwa matibabu, ndipo tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka huu, ilikuwa ni majira ya saa 5 za usiku, akafariki dunia akiwa hapo hospitalini. Katika ufuatiliaji wa tukio hilo, mtuhumiwa Fabian Shukrani Makamba naye tulikuja kupokea taarifa kwamba alikuwa amefariki. Ilikuwa ni siku ya tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka huu majira ya saa 2:30 za asubuhi, ambapo alikutwa amejinyonga hadi kufa kwa kutumia kamba, na alifanya hivyo kwa kukwepa mkono wa sheria baada ya kugundua kuwa mpenzi wake amefariki dunia kutokana na kipigo alichompa siku hiyo ya tukio. Chanzo cha tukio hili ni ugomvi wa kifamilia. Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza, kutokana na tukio hilo, tunapenda kutoa wito kwa wananchi wajiepushe na vitendo vya kujichukulia sheria mikononi wakati wa migogoro ya kifamilia.
Arusha. Jeshi la polisi mkoa wa Arusha linawashikilia watu watatu kwa tuhuma za kuhusika na kifo cha Seif Musa mwenye umri wa miaka 25, fundi gereji na mkazi wa Matejo jijini Arusha. Tukio hilo limetokea Agosti 12 mwaka huu baada ya watu hao wanaodaiwa kuwa ni mafundi magari kutoka Arusha kuingia katika hifadhi ya Ngorongoro kwa kutumia pikipiki kuelekea barabarani. Kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Justin Masejo amesema uchunguzi wa tukio hilo unaendelea huku mmoja wa watuhumiwa Abdalla Nuru maarufu kama Ngandana akirejea Arusha baada ya kukamatwa. Polisi pia imeeleza kuwa watuhumiwa hao walidaiwa kupita njia zisizo rasmi kuingia katika hifadhi hiyo. Mtwara.
Serikali inaendelea kuboresha na kusogeza huduma za afya karibu na wananchi wa mkoa wa Mtwara. Hatua hiyo inalenga kuwawezesha wananchi kupata matibabu kwa urahisi bila kusafiri umbali mrefu. Akizungumza wakati wa ziara yake mkoani humo, Waziri wa Viwanda na Biashara Judith Kapinga amesema serikali inalenga kuhakikisha huduma za afya zinapatikana kwa wakati sambamba na kuwawezesha wananchi kuendelea na shughuli zao za uzalishaji. Waziri Kapinga pia amewataka wananchi kuendelea kushirikiana na serikali katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo, akisisitiza kuwa ushirikiano ni muhimu katika kuimarisha maendeleo ya taifa.
Aliyoyaahidi Mheshimiwa Rais ndiyo yanatekelezeka. Kwa sasa serikali ya awamu ya sita imejikita na kujidhatiti katika maendeleo. Pamoja na kwamba tuliahidi tunakuja upya kutembelea miradi ili kuhakikisha ahadi alizotoa Mheshimiwa Rais zinatekelezeka, lakini vile vile kuhakikisha miradi ya maendeleo imepangwa vizuri kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wa Mtwara vijijini pamoja na hapa Msanga Mkuu. Sisi matamanio yetu ni kuboresha huduma za afya kwa ajili ya wananchi wetu. Ndugu zangu, afya ni tofauti na kitu kingine chochote. Maradhi hayagongi hodi wala hayakushtui kwamba sasa nakuja jiandae kuumwa. Yanakuja kwa dharura. Kwa hiyo jambo linalokuja kwa dharura lazima liwe limeandaliwa matayarisho mazuri, kwa sababu mtu akitetereka afya, kama ni baba kwenye familia, familia nzima inatetereka. Kama ni mama kwenye familia, familia nzima inatetereka. Na kwa sababu wananchi sisi tunapenda kuona wanashiriki katika majukumu yao ya kiuchumi, tunaweka miundombinu ya afya ili mwananchi akiumwa huduma za afya ziwe karibu, atibiwe vizuri sana, aendelee na shughuli zake, aimarishe uchumi wa familia yake na uchumi wa taifa lake. Kwa hiyo niwaahidi ndugu zangu wa Msanga Mkuu, tutaendelea kuboresha hapa huduma ili muendelee kunufaika na mambo mazuri yanayotekelezwa na serikali yenu ya awamu ya sita. Na hataishia tu kwenye masuala ya afya, iko mipango mizuri ambayo sisi tumeipanga kwa ajili ya wananchi. Mkataba wetu sisi viongozi na wananchi ni maendeleo, hakuna kingine zaidi ya maendeleo. Na sisi ndugu zangu wa serikali ndio marafiki zenu wa kweli. Tunahakikisha tunafikisha huduma, hatuji kwa maneno, tunawapenda kwa vitendo, kwa kuwaletea maendeleo. Kwa hiyo, kwa sababu rafiki wa kweli ndiye anayekufaa kwa dhiki na faraja, tunaomba tuendelee kushikamana, tuendelee kushirikiana na serikali ili tuendelee kupata maendeleo zaidi. Kidole kimoja hakivunji chawa, Waswahili wanasema. Lazima serikali inavyoleta maendeleo, wananchi wawe tayari kuyapokea maendeleo. Na ndio maana ninawashukuru sana wananchi wa Msanga Mkuu kwa sababu taarifa hii inasema mmeshiriki nguvu za wananchi kwa milioni 2.1. Ina maana mmeonyesha utayari wa kushirikiana na serikali yenu, na mimi ninawapongeza sana na kuendelea kuwasihi sana tuendelee kushikamana na kushirikiana kwa ajili ya maendeleo ya kata yetu pamoja na jimbo letu na mkoa wetu.
Habari za kimataifa. Maelfu ya wakazi katika eneo la Chicago, Marekani wanaendelea kukosa umeme kufuatia dhoruba kubwa iliyopiga maeneo ya Midwest. Dhoruba hiyo pia imesababisha vituo kadhaa vya mafuta kusitisha huduma, huku vituo vilivyosalia kufanya kazi vikikabiliwa na misururu mirefu ya magari. Na huo ndo mwisho wa taarifa ya habari kutoka KCU TV, imesomwa nami Mes Hamis.